إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 Rajab kwa takwimu ya Hijria 1446, sawa na tarehe 10 hivyo hivyo mwezi wa kwanza mwaka 2025, kwenye maudhui yetu hao ndio wema wetu. Hao ndio wema wetu. Wapi ndio wema wetu? Jibu la suala hili, jibu la kitwa hiki cha maneno hao ndio wema wetu, kwa suali litakalozusha jibu lake kwenye khutba yetu ya leo. Man humu alladhina basharahumul haqq subhanahu wa ta'ala bijannati adn, ni wapi wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa bishara. Alhaqu huwa Allah, kwa sababu min asmaihi alhaqu, katika majina ya Mwenyezi Mungu ni alhaq. Sasa ni kina nani hao ambao haki ambaye ni Mungu amewapa bishara ya mabustani ya milele, dari salamati, nyumba ya amani, wa dari albaqai, na nyumba ya kubaki, wa dari almuqamati, na nyumba ya kudumu. Hum, wao, walladhina tabauhum biihsani, na wale walowaandama kwa wema, wataatharu bihim, na wakaathirika nao. Man haula, hawa ni kina nani? Man hum, wao ni kina nani? Twataka tuwajue. Ama wao kina nani? Jibu ni kwa 100 Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwahusu wao, wasabiquna alawwaluna, wale wa kwanza waliochangulia. Kuchangulia kwa nini? Waliochangulia kwa wema, waliochangulia kwa kheri, waliochangulia kwa dini. Minal muhajirina wal ansar, katika wale muhajirin. Muhajirin ni wale walogura kutoka Maka kwenda Madina, wal ansari na ansar, wale walowapokea muhajirin. Walladhina tabauhum biihsan, na wale walowaandama wao kwa wema, walowaandama wao kwa wema kuanzia karne zilizopita mpaka leo, ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, alowaandama wao kwa wema. Sasa hawa ndio wale ambao wamebashiriwa na Haki Subhanahu wa Ta'ala bijannati adn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza tena, akawaeleza Kwenye Alwaqia 11 mpaka aya 12, wasabiquna sabiquna, na wale waliochangulia kuchangulia, kwa maana kwa wema, kwa dini, kwa Uislamu. Wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabuna fi jannati naim, hao ndio wenye kukurubishwa katika mabustani yenye neema. Aya mbili hizi zimejibu hili suala, na tunawazungumza hao ndio wema wetu waliotutangulia. Humus sahabatu, ni masahaba. Almu'minuna haqqan, walokuwa waumini wa kweli. Ijtamaat fihim, kulikusanyika kwao, khisalun wa sajaya wa manaqibul ilm, zote kwa maana moja, kulikusanyika kwao sifa mzuri na sifa za kielimu. Insharaha suduruhum lilislami wal iman, vifua vyao vilikunduka kwa Uislamu na imani. Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina hada Allah, hao ni wale ambao Mungu amewaongoa. Kwa hivyo fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao basi na nyinyi fuateni, kwa maana na nyinyi fuateni uongofu wao kwa mujibu wa 90 Suratul An'am. Ndugu zangu katika imani, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwamiminia wao mambo ambao yanastahiki kwenye neema za kudumu, kukaa milele, maisha ambao hayana kikomo, ambayo hayakatiki, pepo au mabustani ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Liqaa ma sadaqu, kukutanishwa na yale walioyasadiki, wa amanu, na wale walioyaamini, wa nasaru dina Allahi binufusihim, wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi zao, wa arwahihim, na roho zao, wa abnaihim, na watoto wao. Ndio hao sasa wana sifa hizi. Ulama wanatuambia tatasawa sariratuhum, siri zao huwa sawa, wa alaniyatuhum, na udhahiri wao ni sawa, fil khairi, katika khairi. Kwa maana wakifanya khairi kwa siri na kwa dhahiri huwa ni sawa. Fala yakunu li ahadihim amalun, haipatikani kwa mmoja wao kitendo chochote alichokitenda, yaftadhihu bihi ghadan fil akhira, ambacho kitendo hiko kitamfedhehesha kesho akhira. Mmoja alimuhusia Umar bin Abdul Aziz, ntabi, alimwambia iyaka ya Umarun bin Abdul Aziz, iyaka ya Umarun an takuna waliyan lillahi fil alaniya, na kutahadharisha Umar usiwe kipenzi cha Mwenyezi Mungu kiudhahiri, wa aduwan lahu fi sir, na ukawa ni adui ya Mungu kisiri. Kidhahiri waonyesha kipenzi cha Mungu, kiundani ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Asema fa inna man lam tasawa sariratuhu, yule ambaye siri yake haiwi sawa, wa alaniyatuhu, na udhahiri wake, siri yake na udhahiri wake si sawa. Akasema fahuwa munafiqun, mtu huo huwa ni mnafiki. Walmunafiquna fi darki alasfali minan nar, na wanafiki watawekwa katika daraka za chini motoni. Huyu anamnasihi mmoja kati ya kiongozi, kwa maana undani wa mtu na udhahiri wa mtu uwe sawa katika kheri. Ile kheri uifanya ukidhahiri ndiyo kheri ambayo iko kwenye moyo wako, usikhalifu kabisa. Akatoa nasaha hiyo. Sasa je, hawa maswahaba walikuwa vipi? Sikia vizuri. Sahabatu Rasulillah walikuwa yafaluna wala yaquluna, walikuwa wakitenda lakini hawasemi. Sio mtu kutenda kisha akawa husema kwa alichokitenda. Tayib. Thumma sara alladhina min ba'dihim, Kisha wakawa wale waliokuja baada yao, yafaluna wa yaquluna, wanatenda kisha wanasema. Mtu hufanya mambo kisha akasema aliyoyafanya, akaharibu yale matendo yao. Sikia jinsi masahaba walivyokuwa. Thumma sara alladhina min ba'dihim, kisha wakawa waliokuja baada yao, yaquluna wala yafalun, wanasema lakini hawatendi. Wasayati zamanu, na zitakuja zama, ahluhu, watu wa zama hizo, la yaquluna wala yafalun, hawasemi wala hawatendi. Litakiwalo kwenye hili ni kusema kisha kutenda. Usitende ukasema uliyoyatenda, utaharibu uliyoyatenda. Ndivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Abdurrahman As-Sulami, sikiliza anavyosema, laqad adrakna nnasa, hakika sisi tuliwapata watu, wahum yataallamuna min alqurani 10 ayat, wanajifundisha aya 10 katika Qurani. Yani mtu akasoma aya 10, fala yantakiluna min ashrin, hawaguri kuondoka kwenye aya 10 hizo, hatta ya'malu biha, mpaka wazitendee. Yani anazisoma aya 10, haondoki kwenye hizo aya 10 mpaka azifahamu, kisha atende kulingamana na zile aya 10. Hakadha kana salafuna salih. Ndipo Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala asema hivi, man abkahu ilmuhu fahuwa alalim, yule mwenye kulizwa na elimu yake basi huo mwanachuoni. Yule mwenye kulizwa na elimu yake basi huo ni mwanachuoni. Alistadili kivipi? Alistadili kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, innal ladhina utul ilma, hakika wale waliopewa elimu. Lakini almufassiruna hapa wasema waliopewa elimu wakusudiwa waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani, min alyahudi wan nasara. Innal ladhina utul ilma min qablihim, hakika wale waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani, idha yutla alaihim, wasomewapo hii Qur'ani, yakhiruna liladhqani sujada, hupomoka kwa videvu kwa kusujudu. Wayaquluna, kisha wanasema subhana rabbina, utakatifu ni wa Mola wetu mlezi. In kana wa'du rabbina la maf'ula, haikuwa ahdi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yenye kutendeka, kunlipa mtu thawabu kwa aliyoyatenda na kunlipa mtu dhambi kwa aliyoyatenda. Isitoshe, wayakhiruna liladhqani yabkun, na hupomoka kwa videvu vyao hali ya kulia. Wayaziduhum khushua, na Qur'ani wanaposomewa huwazidisha wao khushui, unyenyekevu. 107 mpaka 108 katika Suratul Isra. Sasa ndugu zangu katika imani, kuna huyu salaf wetu Yahya ibn Muadh alikusanya, Mungu amrehemu, jumla ya sifa za waumini kwenye baadhi ya risala zao. Yani mtu kuwa mu'min akazikusanya sifa zake ili iwe amenasa kuwa ndivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Alisemaje? Asema sifa za mu'minin, an yakuna kathira alhayai, kwanza mu'min awe ni mwingi wa haya, kwa sababu alhayau min aliman. Qalila aladha, awe ni mchache wa maudhi, awe si mtu wa kuudhiudhi sana. Kathira alkhairi, awe ni mwingi wa kufanya khairi. Qalila alfasadi, awe ni mchache wa kufanya uharibifu. Saduqa lisani, awe ni mkweli wa ulimi. Qalila alkalami, awe ni mchache wa maneno, hana maneno mengi. Kathira alamali, awe ni mwingi wa kutenda, afanye amali kwa wingi sana.
Qalila zalali, awe mchache wa kucheleza, kucheleza kimakosa. Tayib, qalila zalal, qalila alfuduli, awe ni mchache wa kuandama mambo yasiyomhusu, kwa sababu kathiru lfudhuli huwa alladhi yas'a ila tadakhuli fi ma la ya'nihi, katika sifa za waumini. Kathira albirri lirahim, mwingi wa kufanya wema kwa kizazi, anawafanyia kizazi wema. Usiwe kizazi chako na kikacha, usiwe familia yako unaivuruga. Familia kizazi chataka kishikane, katika sifa za waumini. Intabih. Shakuran, mwenye kushukuru. Waquran, mnyenyekevu. Wasulan, mwenye kuunganisha, ima kuunganisha kizazi ama kuunganisha watu ama kuunganisha jamaa. Kathira ridha anillahi idha dhayyaka alayhi rizq, ni mwingi wa kuridhika na Mwenyezi Mungu anapodhikika kwa riziki. Umepata dhiki kwenye riziki zako, basi ukawa umeridhika, kwa sababu dhiki unazozipata si maonevu ya Mungu kwako. Ukawa umeridhika kwa kadari ya Mwenyezi Mungu kwenye kheri yake, umeridhika kwa kadari ya Mwenyezi Mungu kwenye shari yake, kwa sababu kwenye bahari hii tunaogelea dunia, pana kadari za kidunia, pana na kadari za kisheria, na zote hizi tunaonjwa nazo sisi. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, sisi tunawaonja nyinyi kwa shari na kwa khairi. Tunakuonja kwa mitihani kwa khairi tunaokupa, bali tunakupa mitihani hata kwa shari. Intabi, angalia hata katika Suratul Mulk, ikra qaula Allahi ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Intabi, alladhi khalaqa almauta wal hayata lish linabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili tuwaonje nyinyi nani atakayefanya amali nzuri sana. Hata Mungu hakusema ili tuwaonje nyinyi nani atakayefanya amali. Ili tuwaonje ninyi nani atakayefanya amali nzuri sana. Kwa hivyo hata uhai na mauti ni kwa ajili ya kuonjwa sisi tuzidishe kufanya amali za kheri, kwa sababu hakuna dhamana ya kifo, hakuna saa ya kifo, hakuna siku ya kifo. Ni wakati ukigonga utakavyokuwa utaenda. Suala ni kuwa, je, umejiandaa? Katika sifa za waumini ni mtu kuridhika na Mwenyezi Mungu kwa kudhikika kwa riziki. Isitoshe, haliman, awe mpole, rafiqan bi ikhwanihi, taratibu kwa ndugu zake, afifa, awe ni mtu mwenye kujihifadhi, kujihifadhi kimaana, kujihifadhi kihisia. Tayib, shafukan, awe ni mtu mtaratibu, la laanan, si mwenye kulani, wala sababan, si mwenye kutukana, wala ayaba, si mwenye kutia watu aibu, wala mughtaba, si mwenye kusengenya, wala namama, si mwenye kufitini, wala ajulan, si mwenye kufanya haraka. Haraka nini? Akijiliwa na jambo, akifikiwa na jambo, huwa mtaratibu katika lile jambo mpaka asisimame kwenye uhakika wake, akili imakinike kwenye kuhukumu kisawa. Maana ukiletewa jambo, ukitoa uamuzi, maamuzi mara nyingi huwa si maamuzi ya sawa. Kwa hivyo habari inapokujilia, makinika kwa uhakikisho, utukue hukumu kulingamana na ile tahqiq kwa mujibu wa 6 Suratul Hujurat. Aendelea kumsifu mu'min, wala hasudan, wala si hasidi, wala haqudan, wala si mtu wa chuki, wala mutakabbiran, wala si mtu jeuri, mtu wa kibri, wala mujiban, Wala si mtu wa kujisikia. Wala raghiban fi dunia, wala si mtu mwenye pupa na dunia. Dunia ni nini sha? Dunia si tulionayo, hungia watu, hutoka watu, na watokao ni wengi sana kuliko wale wanaoingia. Hakadha dunia, alaysa kadhalik? Kuna wengi wamepita, kaan lam yukhlaqu walam yakunu, kama ambao hawakuumbwa wala hawakuwekwa katika dunia hii. Na kutakuja wakati hii dunia itakuwa tupu, hakuna yoyote, na hii ndiyo inayoitwa nihayatu dunia. Kwa hivyo mu'min awe mu'min kwa sifa hizi ambazo zinatajwa na Yahya ibn Muadh. Wala tawila al-amal, si mtu wa matarajio marefu, amekaa hupanga tu hupanga tu hupanga tu, nyakati humpita, vipindi humpita, yeye ni mipango tu na matarajio, na yale matarajio hayahakikishi, ndugu zangu katika imani, kwa sababu mwenye matarajio atakiwa afanye tahqiqul amali au tahqiqur raja, alaysa kadhalik? Angalia msemi mmoja katika wenye hikma asema, i'lam ya ibna adam, jua ewe mwanadamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun. Au ngapi? Jua mwanadamu kwamba huu hai tulionao ni matungu tu, hufichwa na matarajio. Sasa yale matarajio yaloficha matungu yetu, sisi hatuhisi maumivu ya matungu ya hii dunia. Nkana alofunguzwa na hatari kwenye matarajio ya kupata uokofu huwa hahisi akidungwa na mwiba, akikatwa na kijaya, akipigwa na shambuleni la, lakini akiokoka akipata salama kwa dakika mbili tatu, maumivu yote humjilia hapo. Lakini pale wakati hukimbia hasikii maumivu, kwa sababu matarajio ya kuwa mimi nitaka kuokoka tu. Sasa huyu mwenye hikma asema, jua, i'lam anna alhayata alamun, maisha haya ni matungu tu, na ni kweli. Yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na amali njema. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salih. Wa amalun, na amali ile unaoifanya, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Ni hivyo, utatenda mara matendo yako yatasimamishwa, yatasimama, huwezi tena kutenda. Idha mata ibnu adam inqata amalu. Kwa hivyo wa amalun, na matendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil, baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alilolitenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Ni wewe mwenyewe na amali yako, ni wewe mwenyewe na kutokuwa na amali. Lidhalika, katika sifa za mu'min, wala tawila al-amali, asiwe na matarajio marefu na hana analolitenda. Tayib, wala kathira naumi wal ghafla, wala si mwingi wa kulala na kughafilika. Yeye kulala tu kulala tu na kughafilika tu. Astaghfirullah min kulli dhanb. Tuko kwenye kipindi hata hakuna kitu kinachoitwa kufikiria kihakika mauti. Kweli hakuna ile inayoitwa kufikiria kihakika kimauti. Yaani mtu akifa zama tulizo nazo kama hakuna lolote, kama tunavyosema siku zote, si kama zamani. Wale wazee wetu ambao hawakusoma kama tunavyoidai kwamba kuwa eti tumesoma sana, na hatuna lolote tulilowashindia wazazi wetu kwa baraka walizopewa na Mungu. Ilikuwa kifo kikileta mazingatio, mji hata siku moja, mwezi mzima utakiona kijiji kimya, na ni mmoja ameondoka. Mtoto tu ukisema nenda kufungua TV, nenda kufungua redio, wallahi unaurukiwa kweli kweli. We, ina maana gani? Ina maana lile tokeo limeleta athari. Suala ni moja tu, matokeo ya vifo hivi fajaa yana athari kwetu sisi? Kama yana athari, wata machanga ya siku tatu, wata machanga ya siku tatu. Siku moja tu akisha kufukiwa mwenda zake yoyote, aondokaye ameondoka, intaha amruhu, Ashasahauliwa halan, wakati ashafukiwa tu. Na pengine watu wana haraka, ikileta kaburi matatizo kidogo, huwa watu anza kunung'unika, mbona kumechelewa, mbona kumechelewa. Inataka faster chap chap, kila mmoja, hakuna kitu kinachoitwa mazingatio. Je, ni katika sifa hizi zilizokusudiwa? Intabih, tumalize. Wala kathira naumi wal ghafla, si mwingi wa kulala na kughafilika. Huu ni wakati wa kughafilika. Hivi sasa na hutubu, sijui nitateremka kwenye mimbar. Wangapi wamekufa juu ya mimbar? Tutaswali? Wangapi hufa kwenye sita wakafa kwenye rukuu wasimalize swali? Mengi shekh. Wengine huswali nao hapa, mara ikatangazwa ya kuwa asri mazishi, nan ule tuluswali naye pamoja. Hakadha dunia, ikhwata liman, sisi tumeghafilika tena kughafilika nayo sana, ikhwata liman. Wala muraian, sifa za muumini si mwenye kuonyesha, si muonyeshe mtu wewe. Fanya alaka yako na Mungu wako, kwa sababu Mungu ndiye atakayekulipa. Uko mtu unlipa mtu? Hakuna. Mungu ndiye atakayekulipa. Siku ambao umekuja hapa tumekuswalia, wallahi intaha amr. Sisi ni kama ofa Mungu ametupa. Wanavyoni pia wanasema ukienda kunzika mwenzako ukawahi kuzika mpaka ukarudi nyumbani, mshukuru Mungu wako, sema bado mimi Mungu amenipa nafasi. Yule yake amekwisha, atuhitajia sisi zaidi kwa maombi kuliko sisi kumhitajia yeye. Kuna nyakati za kupoteza. Tayib, fanya alaka yako na Mungu wako. Qala Allahu ta'ala, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Tayib, wala munafiqan, wala hawi mnafiki. Ni hivi asemalo ndilo atendalo. Hili nimelisema ni halali, ni halali, haji akalisema mara ni haramu. Lafaa kwa kuthubutu, lafaa, haji akageuka halifai tena. La la, wala munafiqan, katika sifa za waumini. Wala bakhilan, wala si bakhili. Ufanye ubakhili wa nini? Mali si yako, mali ni ya Mungu. Hukuwa nao akakupa, akakwambia wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Hashashan, laini. Bashashan, mwenye furaha, saa zote unafurahi. La jashashan, hana sauti ngumu katika kunena kwake. Wala jassasan, si jasusi. Yuhibbu fillahi, anapenda katika ndia ya Mungu. Hata akiamua kumpenda mtu, mpenda kwa ajili ya Mungu. Huo ndio Uislamu. Wayubghidhu fillahi, hutukia pia kwa ajili ya Mungu. Huntukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu si mtu wa sawa, ni mtu mpiga vita Mwenyezi Mungu, ni mtu muharibifu, ni mtu maovu, akamtukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wayardha fillahi, akawa anaridhika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na lazima turidhike, kwa sababu Mungu anayoyapitisha yapitisha kiuadilifu. Niwaulize swala moja tumalize khutba. Sote hapa tumejikusanya, mbali ya kuwa tumekusanyika kwenye Sayyidul Ayami fil usbu, lakini pia kuna lililofuatia hilo, ni jeneza ya mtoto wetu, jeneza ya mwanafunzi wetu, jeneza ya ndugu yetu, alaysa kadhalik? Haya ndio ambao tunataka tuzingatie sote hapa. Tumekuja kujikusanya, kisha kuna la hili swala ni hili. Je, kuna mmoja wetu hakuridhika kwa hili tokeo? Yuko mmoja wetu hakuridhika kwa hili tokeo? Hapana. Sasa naweza kusema tumejikusanya kwa Ijumaa, tena ni mkusanyiko wa salatul Jumaa, pia ni mkusanyiko kwa kuridhika. Tumeridhika kwa alilopitisha Mwenyezi Mungu, au vipi hapo? Naam. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu hakufanya makosa kwa hili alilolifanya, hakosolewi Mwenyezi Mungu. Ni kwa kuwa amefanya kwa hikma zake za juu, wala hatuwezi kuwa na shaka kusema kwa nini huyu. Si tunao sisi, pengine tukipatikana matatizo huja ukajiwekwa kwa TikTok, sasa kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa nini wewe na hoyo? Lakini si kwa nini sisi na Mola wetu.
Mola wetu atupitishialo sisi twaridhika birras wal ain, kwa sababu twaridhika na kadhaa yake na twaridhika na kadari yake, na kila mmoja kwa wakati wake asiojua. Tutajikusanya tu kwenda kusitiriana. Kwa hivyo ni kujipamba kwa haya tuliyopewa na mmoja kati ya salafu na saleh. Tayib, kifungu cha mwisho asema kwenye kuridhika katika njia ya Mwenyezi Mungu, kufurahika katika njia ya Mwenyezi Mungu, kukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, zadahu taqwao, humzidisha yeye ucha Mungu wake. Wa himmatuhu uqbahu, hima yake, bidii yake mwisho wake. Mtu siku zote huwa anapupa na bidii ya mwisho, kwa sababu usiangalie kuanza, angalia kumaliza. Kuna wengi huanza kwa uzuri wakamaliza vibaya, na kuna wengi huanza vibaya wakamaliza vizuri. Wa innamal a'malu bil khawatimi, na amali zote mtu ni hatima. Mungu atupe hatima njema. Tayib, wajalisuhu dhikrahu, liwazo lake ni kukumbuka kwake, kumkumbuka Mungu saa zote, namkumbuka Mungu kwenye mwendo wangu kwenda kwenye kurudi. Wa habibuhu maulahu, na kipenzi chake Mola wake. Sasa ikiwa kipenzi chako Mola wako, mfanyie Mola wako ya kukufanya zaidi ya kupende. Ukiondoka kwenye dunia hii akupokee salama salimin, kuanzia kwenye kaburi mpaka kutoka kwako kwenye kaburi, mpaka kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, mpaka uelekezwe kwa miongozo ya janna, na janna iwe ni ile first class kabisa, jannatul firdausil a'la. Ya kina nani? Min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sa'yuhu li ukhrahu, mbio zake zote kwa mwisho wake. Ye huwaza mwisho tu, huliwaza kuwaza kifo tu, takwenda kutupwa kisha watu warudi. Na ni kipindi hiki ukirudi kule wenda kukalia sinia, wapiga mpunga huko kamwe kwamba kwa mimi natoka kwenye kuzika. Sasa siku zote mwendo wake, mbio zake ni akhira yake. Fa'lam, jua, dhalika ya akhi, hilo lijue ndugu yangu. Wafattish nafsaka, ichunguze nafsi yako, kabla mautika, kabla ya kufa kwako, ipime nafsi yako kabla hujapimwa. Wabki alaiha, ililie nafsi yako. In wajadta fiha akhlaqa almunafiqin, ukipata katika nafsi yako tabia za wanafiki, wamwambia Mungu hivi kisha wamfanyia kinyume. Mwisho ndugu zangu katika imani, Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema haya: almu'minu mu'min yazra'u nakhla, hupanda mitende, wa yakhafu an yuthmira shauqa, na anaogopa asije kuvuna miba. Intabih, nitarudia. Mu'min, almu'minu yazra'u nakhla, hupanda mitende, wa yakhafu an yuthmira shauqa, na anaogopa kuvuna miba. Tende nzuri. Sasa umepanda mitende mizuri, lakini ana hofu asije akavuna miba. Kama kuwa uanzilishi wa mazuri wa mazuri wa mazuri wa mazuri, kisha uje uwafinike yote kwa maovu, hakuna maovu hata moja. Je, mu'min hupanda nakhlan, lakini ana hofu ntakamvune hiki hiki nilichokipanda, kwa maana nafanya mema nipate malipo ya wema. Je, mnafiki? Walmunafiku yazra'u shauka, mnafiki hupanda miba na miti ya miba. Wayatlubu an yuthmira rutaba, na anataka avune tende zile, tende bichi zile, na alichokipanda ni miba. Ndugu zangu, hizi ndizo sifa za wema waliotutangulia na ndizo sifa za waumini tunaostahiki kujipamba nao. Ulaika alladhina hadahumullah, hawa ni wale ambao Mungu amewaongoa. Fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao nanyi fuateni, kwa maana fuateni uongofu wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Allahumma thabbithu bil qawli thabit. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma in kana muhsinan fazid min hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu walaqtihi birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahu ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahaytahum minna fahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahum minna fatawaffahu ala al-iman. Kitu kidogo, huyu maiti ndugu yetu, mtoto wetu, sisi tunatoa bishara mzuri, kwa sababu mbele ya safari Mwenyezi Mungu anajua, lakini tukitoka na ishara mzuri huwa na matarajio mazuri mbele ya safari, ndivyo sivyo? Mmoja katika bishara mzuri ni mtu kufa usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ni kuanzia mtweo wa jana, kutwa jua kwa jana, kuanzia hapo mpaka kupambazuka, mpaka huntana, mpaka mtweo kwisha. Sasa nubashiruhu bil khairi inshallah, tunambashiria khairi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni moja katika hatima njema, na sisi twaziomba hatima njema. Mungu ampe yeye hatima njema, atupe nasi hatima njema inshallah. Aqimis salat.